Serikali imedai uchunguzi unaendelezwa kuhusu baadhi ya vifaa vya kupimia COVID-19 vilivyotolewa kama ufadhili humu nchini kuibwa. Haya yanajiri huku nchi ikikumbwa na uhaba wa vifaa vya kupimia sampuli zinazowasilishwa katika maabara. Haya yanajiri huku visa vipya vya maambukizi kwa sampuli zilizopimwa saa 24 zilizopita vikiwa 137. Melita Oletenges anatuarifu zaidi kutoka Othaya kulikotangazwa visa vya leo na Waziri Kagwe, aliyesisitiza kuwa wanaougua magonjwa yasiyoambukizwa wanapaswa kujihadhari zaidi dhidi ya COVID-19.
Bado maambukizi ya virusi vya korona yangalipo, huku visa vipya vilivyothibitishwa leo vikiwa kutoka kwa watu 137 kati ya jumla ya sampuli 3167 zilizopimwa.
The overall disease burden in the country now stands at 3,594 from 115,336 number of samples tested so far.
Huku taifa likiendelea kujaribu kudhibiti ugonjwa huu, changamoto kubwa imesalia kuwa vifaa vya kupimia sampuli, jambo ambalo serikali imeahidi kulishughulikia.
We have no shortage of PPEs in Kenya. Let me start there. Because we are also lucky that we have now started local production of PPEs. And we have said, in fact, that we are not going to import any more PPEs because local production is sufficient.
Lakini kama kawaida ya doa kwa kila uhisani nchini, kumekuwepo na wakosa imani, huku ufadhili uliotolewa na Jack Ma wa vifaa hivyo usijulikane ulipokwenda.
But it's an incident. We know that there was something like that. There is an ongoing investigation, and therefore I can't talk about it any more than that.
Serikali kupitia Wizara ya Afya aidha imewatahadharisha wanaougua magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari na shinikizo la damu kujihadhari zaidi.
These NCDs are often silent, showing no symptoms for many years, even when the disease is advancing. The vital warnings will often go unnoticed, and unless we create time to take simple, cost-effective, and rapid screening tests.
Taarifa ya leo kuhusu COVID-19 ilifanyika katika hospitali ya Othaya iliyoko chini ya usimamizi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Hospitali hii ilipokea msaada wa vitanda 35 na vifaa kinga 4,000 na vieuzi kutoka kwa wakfu wa Rockefeller kupitia shirika la Amref kwa minajili ya kuwakinga wahudumu wa afya. Huku idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona ikiendelea kuongezeka humu nchini, serikali sasa imesisitiza kuwa kila mtu anatakiwa kuchukua tahadhari, wakiwemo viongozi wa kisiasa. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Othaya, kaunti ya Nyeri.